Sioni Simba ikichukua kombe la CAF wala kufanya comeback kwa hapa Bongo. Niko hapa kuzungumzia hatima ya Simba kwenye fainali ya mwisho ya CAF dhidi ya RC Berkane. Nafasi ya mnyama kutoboa ni hafifu sana. Nimetazama mchezo uliopita mara zaidi ya 4 na kugundua kuwa Simba akitaka kuchukua kombe inabidi acheze kikubwa, nikiwa na maana ya kikubwa zaidi. Quality ya wachezaji wa Berkane ni kubwa sana ukilinganisha na wachezaji wa Simba, na hili lilidhihirishwa kule Morocco. Kuna watu wengi husema kuwa Simba alipigwa na Al Masry goli na akaja akafuzu, lakini tuliona mchezo kati ya Simba na Al Masry na tukaona mchezo kati ya Simba na Berkane, lakini Simba alipoteza goli 2 dhidi ya Al Masry, lakini gemu ilikuwa 50-50 kama sio 60 kwa Simba 40 kwa Al Masry. Ila gemu ya juzi ilikuwa ni 70-30. Simba alicheza chini ya kiwango sana, na pengine huenda kulikuwa na kiwango chake, ila walikutana na watu wenye uwezo wa hali ya juu sana. Mpira wa sasa hivi sio mazingaombwe tena, kama we ni mbovu hata kwenu utapigwa tu. Mpira ni mchezo wa wazi sana. Kama Berkane atakuja atafunguka pale Zanzibar, basi naona Simba akichezea kichapo nyumbani. Dakika 90 za mwamuzi katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar zitaamua nani kuibuka na kombe la shirikisho barani Afrika, nikiwa na maana ya kati ya Simba au RC Berkane. Simba wakimwalika RC Berkane katika mchezo wao wa mwisho ambao umepelekwa kule visiwani Zanzibar, ndio ambao utaamua Simba kuibuka na ushindi au Berkane kuibuka na ushindi wa kombe la shirikisho barani Afrika.